SafariYaWafuke. Hii ni sehemu ya 19 ya simulizi ya kweli kabisa ya Edward Nyaswa Tadeo. Jina langu ni Leonard Peter. Inaletwa kwenu na RK Simulizi. Karibu nikusimulie. Aliangalia saa iliyokuwa ukutani. Ilikuwa ni saa 11:30 jioni. Aliona ni muda mzuri wa yeye kuanza kupika ili siku ile alale mapema. Hivyo akainuka na kuchukua baadhi ya vitu kabatini na kutoka navyo na kwenda jikoni. Wakati ule Suzi alikuwa na furaha kuliko siku zote tangu kupata taarifa ya kifo changu. Alijiimbia imbia nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mwisho akaingia chumbani mwake na kuchukua kile kile kitabu alichopenda kukisoma kilichokuwa kinaitwa Mapigo ya Moyo Wangu. Alifunua ukurasa ule alioishia na kuanza kushuka nacho. Hatimaye akili yote ikaishia kwenye kile kitabu kutokana na utaalamu uliotumika kuandika kile kitabu na utunzi ulioteka hisia za msomaji. Akiwa pale chumbani kwake, aliona kero sana kukatishwa hisia zake baada ya kuingia meseji kwenye simu yake ikisomeka, "Mama, kuna jambo nataka tuongee kesho saa 4, njoo nyumbani." Ilikuwa imetoka kwa mamdogo. Alijibu, "Sawa mama, nitakuja." Kiukweli mamdogo alishindwa kutatua lile jibu peke yake, hivyo akaona bora amshirikishe Suzi na amwambie ukweli kuhusiana na mimi, japokuwa ilikuwa ni ngumu. Ugumu wenyewe ulikujia pale Suzi na familia yao wote walikuwa ni wacha Mungu. Alikuwa haamini kabisa mambo ya kishirikina. Mamdogo aliamini asingeweza kumwamini pale angemwambia alienda kwa mganga wa kienyeji na ndiye aliyemthibitishia kuwa nipo hai. Alitaka aghairi, lakini alipiga moyo konde. Liwalo na liwe, ni lazima nimwambie, alijisemea na kuchukua mwiko na kurudi tena jikoni. Zilikuwa zimepita siku mbili tangu John na Giovanna waachane siku ile pale hotelini, na hawakuwa na mawasiliano yoyote kutokana na simu ya John kutumbukia kwenye maji alipokuwa akifua nguo zake. Hakupata kabisa muda wa kwenda kumwona Giovanna hospitali kutokana na ubize wa kazi. Alipopata nafasi, aliamua kwenda kwa Jimmy rafiki yake. Alimkuta anafunga ofisi ili aweze kuondoka zake. "Unayo bahati sana yani, unanikuta nafunga," alisema Jimmy. "Bora nimekukuta hapa. Vipi, kuna jambo au unataka nini wewe?" aliuliza Jimmy kwa masihara. Twende kwa... Kabla John hajamalizia, alikwisha jua anataka amwambie jina la nani, hivyo haraka haraka akamtajia Giovanna. Wote waliangua kicheko na safari ilikuwa kule hospitali anapofanyia kazi Giovanna, kwani muda wa kutoka ulikuwa umekaribia. Baada ya dakika chache walikuwa wamefika hospitali ya Bugando. Giovanna alipotoka hakuamini macho yake baada ya kumwona John pale mbele ya macho yake, kwani alikuwa amemisi sana. Tayari alikuwa na yeye ameanza kumpenda. Alipomfikia tu alimkumbatia. Baada ya wote kusalimiana, yakaanza maswali. "What's wrong with your telephone? Simu yako ina tatizo gani?" aliuliza Giovanna. Ilitumbukia kwenye maji na sina pesa ya kununulia nyingine kwa sasa. Okay, let's go to the shop to choose new. Sawa, twende dukani tukachague nyingine mpya, alisema Giovanna, na safari ikaanza. Waliondoka wote watatu mpaka duka la simu na kuchagua simu ya gharama sana. John alitaka akatae, lakini Giovanna alikuwa kakusudia kweli. No, Giovanna, it is most expensive my dear. Hapana, Giovanna, ni gharama sana hii. Kipindi chote kile Jimmy alikuwa akiwatazama tu. Baada ya kutoka pale, waliongozana mpaka pembezoni mwa barabara na Giovanna aliongea maneno ambayo yalikuwa ni mwiba kwa John. John, all time when I have lived in Tanzania, I never see someone like you, and I have always loved you, John. But I want to tell you that next week it will be my last week to be here.
Because I supposed to go home to carry on my responsibility, but I will miss you, John. John, muda wote niliokuwa Tanzania sijawahi kuona mtu kama wewe na nimekupenda kipindi chote, John, lakini nataka nikuambie kuwa wiki ijayo itakuwa wiki yangu ya mwisho kuwepo hapa kwa sababu natakiwa kwenda nyumbani kuendelea na majukumu yangu, lakini nitakukumbuka sana, alimaliza Jovana na kumwangalia John aliyekuwa katika hali ya manusura aliye kusikia vile. John hakuwa na neno lolote la kumwambia, alimkumbatia na kumkisi Jovana. Jovana alipanga siku ya wao.